Huyu anauliza kwa nini baadhi ya wagonjwa wa vidonda vya tumbo hupata maumivu ya mgongo badala ya tumbo? Ni moja ya swali ambalo limekuwa likigonga vichwa vya watu, lakini sio maumivu tu ya mgongo, lakini pia na kiuno. Ni kwa nini sasa dalili hizi, kwa nini vidonda vya tumbo na acid reflux imekuwa ikipelekea maumivu ya mgongo na kiuno? Kitu tunachotakiwa kufahamu kwanza, ndugu yangu, ni kwamba unapokaa na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, unapokaa na acid reflux kwa muda mrefu, yale maumivu huwa yanasambaa kila siku, huwa yanasambaa mpaka kwenye mishipa ya fahamu. Kwa hiyo ikishasambaa mpaka kwenye mishipa ya fahamu, ni rahisi kwa wewe kuweza kupata maumivu kwenye mgongo na kwenye kiuno. Ndio maana tumekuwa tukiwashauri ndugu zangu, hakikisha unatibu changamoto ya acid reflux na vidonda vya tumbo kwa sababu madhara yake ni makubwa sana. Just imagine mtu ameshaanza kupata maumivu makali ya kiuno na mgongo, hiyo ni changamoto imeshakuwa kubwa. Vidonda vya tumbo na acid reflux vishakuwa vikubwa mpaka vimeanza kusambaa mpaka kwenye mishipa ya fahamu. Ndugu yangu, usiendelee kuteseka na vidonda vya tumbo, usiendelee kurelax na vidonda vya tumbo na acid reflux. Changamoto hii ni kubwa sana. Hakikisha unawasiliana na sisi tuweze kukupatia dawa ya kukusaidia kuondokana na changamoto hiyo. Karibu na Mungu.